بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Katika wiki iliyopita tulisoma msingi wa tatu katika misingi sita ambayo ameiandika al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala kutoka ndani ya Qur'ani na Sunna, misingi ambayo anawajibika Muislamu kuijua katika maisha yake, lakini pia Muislamu anawajibika kuifanyia kazi katika maisha yake ya kila siku. Alituambia Shekhe katika msingi wa tatu, inna min tamami al-ijtima'i as-sam'u wat-ta'a liman ta'ammara alaina walau kana 'abdan habashiyya. Hakika katika ukamilifu wa umoja, mshikamano kwa Waislamu ni kupatikana tabia ya usikivu na utiifu kwa wale ambao wenye madaraka juu yetu, maana kwa viongozi. Hata kama viongozi wale ambao wamechukua madaraka watakuwa ni watumwa wa Kiafrika. Fabayana Allahu, Allah akaubainisha msingi huu bayanan shafian kafia, msingi ambao kaubainisha vizuri, ubainifu ambao uko wazi na unatosheleza kwa yule anayebainishiwa, biwujuhi min anwa'i albayan, kwa namna mbalimbali za ubainifu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameubainisha. Tena ubainifu ameubainisha Allah tabaraka wa ta'ala qadaran shar'an wa qadara. Maana ya kalima shar'a ni ubainifu ambao umesimama ndani ya Qur'an na Sunna. Tuliziona aya ambazo Allah tabaraka wa taala ameeleza katika Qur'an juu ya kuwatii viongozi, lakini pia tukaeleza na kuonyesha katika upande wa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama juu ya kuwatii viongozi, na pia vile vile kadaran, mazingira ya kimaumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba wanadamu ni mazingira ambayo yanalazimika kwamba papatikane viongozi katika jamii, na pindi itapopatikana viongozi, basi nidhamu ya uongozi ikifuatwa, ambao ni nidhamu ya usikivu na utiifu, basi hali ya usalama na amani itakuwepo, kwa maana ya kwamba watu wataishi vizuri na lile jambo ambalo linaongozwa katika uongozi mzuri litakwenda vizuri. Na pia vile vile mazingira ya kibinadamu wameumbwa na Allah, wanadamu wanahitaji usimamizi. Utaona sehemu pakikosa usimamizi itakuwa ni vurugu. Hata barabarani akikosekana askari wa barabarani, msongamano wa magari unajaa.
Lakini akitokea mmoja katika wale wasimamizi wa usalama barabarani akayapanga yale magari, ule msongamano unaondoka. Kwa maumbile pia ya kibinadamu Allah ameyaumba yanahitaji usimamizi, yanahitaji uongozi. Na Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha katika Qur'an kwamba watu kama watakaa katika nidhamu na wakawatii na kuwasikiliza viongozi wao, ameahidi Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa umakinifu na utulivu. Kwa hivyo kuwatii viongozi ulikuwa ni msingi wa tatu ambao tuliusoma, lakini pia mwisho shekhe akasema thumma sara hadha al-aslu la yu'raf 'inda akthar man yad'i al-ilma, kisha ikawa msingi huu haufahamiki kwa wengi ambao wanadai wao ni wasomi. Wasomi wengi wanaonekana kuuvunja msingi huu pale ambapo wanasimama watu kutukana viongozi, kushambuliana na viongozi katika mimbari zao, matokeo yake hali inakuwa mbaya na amani inapotea. Msingi ambao kaufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na msingi ambao walishikamana wema waliotangulia na wakaweza kuishi vizuri. Anasema shekhe, ikiwa yule ambaye anadai kwamba ni msomi haujui msingi huu, fakaifa al'amalu bihi, vipi kuufanyia kazi? Kama kuujua peke yake ni tatizo, vipi kuufanyia kazi msingi huu? Bila shaka litakuwa ni tatizo kubwa zaidi. Msingi wa kuwatii na kuwasikiliza viongozi ni msingi ambao unawajibika kwa watu kushikamana nao ili pia uweze kupatikana mpangilio mzuri wa shughuli zao za kidunia. Huu ulikuwa ni msingi wa tatu ambao tuliusoma katika wiki iliyopita. Leo tuingia katika msingi wa nne ambao ni msingi bayanul ilmu wal ulama, msingi unaozungumzia kubainisha ni kina nani wana ni ipi elimu na ni kina nani wenye elimu, lakini pia walfiqhu walfuqaha, fiqhi ni nini na fuqaha ni watu gani, wa bayanu man tashabbaha bihim, na kubainisha wale ambao wanajifananisha na hao wenye elimu na wanajifananisha na hao wenye fiqhi, walaysa minhum, na wala wao hawamo katika kundi hilo. Waqad bayyana Allah ta'ala hadha al-asla, Allah kaubainisha msingi huu fi awali surati al-Baqara, mwanzoni mwa surati al-Baqara, min qawlihi, pale aliposema katika kauli yake tukufu, ya bani Israila, enyi wana wa Israeli. Na wana wa Israeli ni kina nani? Ha? Wana wa Israeli ni kina nani? Eti Sheikh, wana wa Israeli ni kina nani? Wayahudi. Wengine? Wana wa Israeli ni Wayahudi na Manaswara. Wana wa Israeli ni Wayahudi na Manaswara. Na huyu Israeli ndiyo Yaqub, mileka vizuri, ambaye kwake wamepatikana mitume wengi wa Bani Israili. Nabiullah Ibrahim alizaa watoto wangapi? Wawili, Ismaila na nani? Na Ishaqa. Ismaila kwake akapatikana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa Ishaqa pakapatikana Yaqub, na mitume wakafuatia baada ya Yaqub. Hawa wanaitwa Bani Israila, kizazi cha Yaqub, ambao wengi wao walikuwa ni mitume. Allah anasema ya Bani Israila, enyi wana wa Israili, udhkuru ni'mati allati an'amta alaykum, hebu ikumbukeni neema ambayo mimi nimekuneemesheni nyinyi. Nimekuneemesheni katika neema kubwa sana na neema nyingi nimekupeni. Allah amewakumbusha Bani Israila juu ya neema aliyowapa, waweze kukumbuka neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa, na wakikumbuka neema hizo basi watamkumbuka aliyewaneemesha. Ila kaulihi, mpaka alipofikia mahala kabla dhikri Ibrahima, kabla ya kutaja habari ya Nabiullah Ibrahima, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya bani Israila, enyi wana wa Israili, Katika neema ambazo Allah amewapa Bani Israila ni kwamba mitume wengi sana walikuwa katika Bani Israili, na hata walikuwa Bani Israila viongozi wao ni mitume, viongozi wao ni manabii, ndio waliokuwa watawala wao. Kama ilivyokuja katika hadithi Mtume asema, kanat Banu Israila tasusuhumul anbiya, walikuwa Bani Israila wanatawaliwa na mitume, wanatawaliwa na manabii. Akifa nabii analetwa nabii mwingine, akifa nabii anakuja nabii mwingine. Kwa hiyo manabii ndio waliokuwa watawala katika Bani Israili, lakini walikuwa ni watu wakorofi, kila nabii akija wanamuua, kama alivyosema Allah katika Qur'an, afakullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum istakbartum, nyinyi kila anapokujieni mtume akaja na taratibu za sheria ambazo nyie hamzipendi katika nafsi yenu, hamzikubali, istakbartum, mnafanya kiburi, mnafanya jeuri. Fafariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun, kundi ya baadhi ya mitume mna wakapinga tu hamwataki, na wengine mmefikia hatua ya kuwaua pale watakapokwenda kinyume na yale mnayotaka nyinyi. Wayaziduhu wuduhan ma sarrahat bihi sunna, Sheikh anasema linazidi kuacha wazi jambo hili yale ambayo yameachwa wazi na sunna, yani maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fi hadha, katika jambo kama hili, min alkalami alkathir, katika maneno yaliyokuwa mengi, albayin alwadih, maneno ambayo yako wazi tena yenye kubainika, lilamiyi albalid, kwa mtu ambaye si msomi anaelewa maneno aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma sara hadha, kisha mlango huu au msingi huu wa elimu na wenye elimu na fiqhi na wale wenye fiqhi, aghraba ashya, likawa ndio jambo geni kuliko mambo mageni zaidi. Wasara alilmu walfiqhu, na ikawa elimu na fiqhi, yani utambuzi katika dini, huwa albid'a wadhalalat, ndio inaitwa bid'a na upotovu. Elimu ndiyo bid'a, yani mtu akizungumza kielimu ndio kaleta uharibifu, analeta uzushi, analeta mambo ambayo hayakuwepo kwa wazee wetu. Wa khiyaru ma indahum, na kuyachagua yale walionayo watu, labsul haqqa bil batil, kuivalisha haki kwenye batil. Batil ikapewa jina la haki na haki ikapewa jina la batil. Wasara alilmu alladhi faradahu Allah ta'ala, na ikawa elimu ambayo ameifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala ala alkhalqi, juu ya viumbe wake, wa madahahu, na akaisifu elimu na wale wenye elimu, la yatafawahu bihi illa zindiqu, hashughuliki kuisoma ila mnafiki, wala haizungumzi mbele za watu ila ataitwa munafiqun au majnunun, au ataitwa mwendawazimu, si mtu mzima. Waswara man ankarahu, halafu akawa yule ambaye anayeipinga elimu sasa, waadahu, na akaifanyia uadui elimu, wasannafa fi tahdhiri minhu, na akaandika vitabu na risala mbalimbali kuwatahadharisha watu na elimu. Huwa alfaqihu alalim, huyu ndo anaitwa faqihu, msomi, tena anaitwa mtambuzi wa dini. Msingi huu ni msingi muhimu sana, ambao msingi unabainisha elimu na wana wa elimu, fiqhi na fuqaha. Allah anaposema au mtume anapoeleza suala la ilmu, basi moja kwa moja inakusudiwa ni alilmu shar'i, ni elimu ya kisheria. Siku zote ikitajwa ilmu katika Qur'ani au ikitajwa ilmu katika hadithi mutlaqa, basi inamaanisha ni ilmu shar'i, elimu ya sheria, elimu ambayo anzala Allahu ala rasulihi min albayinati walhuda, Allah ameiteremsha kwa mtume wake kunako ubainifu wa wazi na uongofu. Hiyo ndio elimu. Na Allah anasema katika Qur'ani, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun Innama yatadhakkaru ulul albab, waeleze e Muhammad, hivi wanalingana wale wanaojua na wale wasiojua? Hakika wanalizingatia hili na kulielewa wale watambuzi, watu wenye akili. Bali pia Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza katika hadithi ya Muawiya ibn Abi Sufyan, pia ameipokea sahaba ameeleza sahaba Abdullah ibn Abbas katika Musnad Imam Ahmad na riwaya ya Muawiya katika Bukhari na Muslim. Mtume anasema ma yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah anamtakia kheri hapa katika dunia hii, basi anampa utambuzi, ufahamu wa dini. Anayetakiwa kheri na Allah hupewa fahamu ya nini? Ya dini. Hii ni matamshi kutoka kwa Mtume. Mafuhumu yake itakuwaje? Naam, hadha mantuku, haya ni matamshi Mtume katamka, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule ambaye Allah anamtakia kheri basi anampa ufahamu wa dini. Kama haya ni matamko, mafuhumu yake itakuwaje? Sheikh, mafuhumu yake itakuwaje? Matamko ya Mtume, yule anayetakiwa kheri na Allah anapewa ufahamu wa dini, anaijua dini yake, anakuwa ni mtu mwenye kuifahamu dini. Haya ni matamko kutoka kwa Mtume, mafuhumu, ufahamu utakuwaje?
Yule kazi hawezi kufahamika.
Ha? Mafuhumu ya maneno haya Mtume ni kwamba asiyetakiwa kheri na Allah hapewi nafasi ya kusoma dini, hapewi fursa ya kuijua dini. Si mmeshaelewa vizuri? Man yuridillahu bihi khairan, anayetakiwa kheri na Allah, Allah akimtakia mja wake kheri, yufaqihu fi din, anampa ufahamu wa nini? Wa dini. Maana yake asiyetakiwa kheri na Allah hapewi ufahamu wa nini? Wa dini. Ukikosa dini utakuwa na thamani gani sasa? Hauna thamani yoyote wala hauna kheri yoyote. Mfahamiana vizuri. Na mtu sisi kwetu ili awe na thamani awe na mali, au sio? Lakini mtu asiyekuwa na mali hana thamani. Wanasema Allah alimkiarisha Nabiullahi Suleimani baina ya vitu viwili, imma achague ilmu na imma achague ufalme. Suleimani alayhi salam akachagua Allah ampe ilmu. Allah alipompatia ilmu akapewa elimu, akapewa na ufalme. Simefahamika vizuri? Kwa hiyo yule ambaye Allah anamtakia kheri basi anampa ufahamu wa dini. Na fiqhi katika dini imegawanyika sehemu mbili, fiqhu al-kubra na fiqhu as-sughra. Fiqhi kubwa na fiqhi ndogo. Fiqhi kubwa maana yake ni ilmu ya aqida, inaitwa fiqhu al-kubra, ilmu ya aqida, ukaifahamu itikadi yako wewe. Ha? Na fiqhu sughra ni kufahamu masailu fiqhiyya, haya masala ya kifiqhi mbalimbali. Na mirathi nzuri ya kumwachia mtoto wako ni nini? Elimu. Tufahamana vizuri. Na elimu hii ya kumfahamu Allah na kuifahamu dini ni elimu ya wajibu, ni elimu ya lazima. Kwa Muislamu anawajibika kusoma, kwa maana ya kwamba hawezi kuabudu bila elimu. Dini ya Uislamu iko tofauti na dini ya Kiyahudi na iko tofauti na dini ya Kikristo. Na ndio maana sisi tunamuomba Allah kila tunaposali kwamba asitupitishe katika njia ya Mayahudi wala katika njia ya Manaswara. Kwa nini? Kwa sababu Mayahudi walipewa elimu. Mayahudi walipewa elimu, Allah aliwapa elimu. Katika neema ambazo Allah aliwapa Mayahudi ni elimu. Alafu Mayahudi hawakuifanyia kazi elimu hiyo. Manaswara wao ni wajinga. Wao hawana elimu, wao ni wajinga. Kwa hivyo wanaabudu pasina elimu. Sasa Muislamu yeye yuko baina ya Mayahudi na Manaswara. Manake anasoma na elimu yake anaifanyia kazi, haabudu pasina elimu. Na pia Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine, Innal anbiyaa lam yurathu dinaran wala dirhama, hakika manabii hawakurithiwa pesa ya noti wala pesa ya shilingi. Innama urithu alilma, manabii wao wamerithiwa elimu. Faman akhadhahu akhdhan bihadhin wafir, atakayechukua elimu basi ajue amechukua fungu kubwa sana katika fungu la mirathi ya mitume. Hii ni hadithi ya Abu Darda radhiyallahu anhu. Kwa hiyo manabii hawakurithiwa pesa ya shilingi wala pesa ya noti, lakini manabii wamerithiwa nini? Elimu. Kwa hiyo mtu atakayechukua elimu basi amechukua mirathi kubwa sana ambayo ni mirathi ya mitume. Na ilmu ina fadhila nyingi, ilmu ina fadhila nyingi. Ikiwa kama elimu itakuwa ni mirathi ya mitume, nayo ni elimu ya sheria, hapa kuna baadhi ya shubha ambayo kuna haja kidogo kuigusia. Miongoni mwa shubha ambazo zinatolewa ni kwamba inapozungumzwa mlango wa elimu, basi haikubainishwa kwamba ni elimu gani, ni elimu yoyote tu hapa inazungumzwa. Mfano, wanatoa hoja, miongoni mwa hoja za shubha zinazotolewa ni kwamba Allah amesema katika Qur'ani iqra. Aya ya kwanza kuteremka kwa mtume inasemaje? Allah anasema, anamwambia mtume iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Hizi ndi aya za mwanzo kuteremka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shubha inayojengwa hapa ni kwamba Allah alipomwambia mtume soma, hajamwambia asome nini, kaambiwa asome. Kwa hiyo hapa elimu zote zimeingia kwamba mtu afanye nini? Asome. Haya maneno yatakuwa ya kweli? Kama wewe mimi ndio baba yako, nakupeleka Madina, nakwambia soma, alafu nisikwambie usome nini, inawezekana? Nauliza mashekhe. Au mimi nikuchukue hapa nikupeleke Tanga, nikwambie mwanangu soma, wewe huwezi kuniuliza nisome nini wakati elimu ziko nyingi? Maana soma vyote. Au ibara yangu Kiswahili kwa kieleweki vizuri, nisaidieni mawazo, labda tuchangie kidogo. Allah amwambia mtume soma, na hajamwambia asome nini, ila akamwambia asome kwa ajili ya Allah. Inawezekana? Haiwezekani. Mwalimu wake alikuwa ni nani? Alikuja kumfundisha nini? Allah akamwambia mtume asome. Mwalimu wa mtume nani? Baada ya Jibril alikuwa nani mwingine mwalimu wake? Kwa hiyo alitosheka kwa Jibril. Kwa hiyo ilimtosha elimu ya Jibril eti. Hakuhitajia nyongeza ya elimu mtume. Wapi alisoma tena mahala pengine? Hizi zaitwa shubuhati. Shubuha hizi zinatumika sana kuwahimiza watu katika mambo ambayo ili wapuuze elimu ya dini. Sindeka vizuri. Kwa kusema kwamba Allah alipomwambia mtume ikra, hapa hakumaanisha kwamba asome Qur'an na Sunna, asome elimu ya sheria ya dini. Hapa ni elimu zote, si kweli. Ndio maana mbele akamwambia bismi rabbika alladhi khalaqa. Tauhidi gani mbele pale imezungumzwa? Bismi rabbika ni tauhidi gani hiyo? Tauhidur rububiyya. Sawa sawa. Umsome huyu, umjue, manake msome Allah, umjue Allah subhanahu wa ta'ala, ujue kazi zake Allah, ujue utendaji wake Allah, na ukimjua huyo basi huyo ndo anastahili kuabudiwa. Hii ndio elimu ya kwanza mtume kaambiwa asome, na inatafsiriwa elimu hiyo na kauli ya Allah katika sura Muhammad. Allah anamwambia mtume fa'alam, jua, manake soma, annahu la ilaha illa Allah, Kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, wastaghfir li dhanbik, na umtake Allah msamaha kwa dhambi zako. Na hizi elimu zingine zote zinaitwa fadlun, ni ziada ya elimu, sio lengo la elimu. Na haitwi msomi atakayesoma hizo, kisheria haitwi msomi. Na Allah amewazungumza makafiri katika sifa ya elimu ya kujua mazingira ya dunia, akasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya. Hawa makafiri wanajua uwazi hii hali ya maisha ya dunia, wanajua. Wa hum an akhiratihim ghafilun, na akhera hawajui chochote. Dunia wanajua, lakini akhera hawajui chochote. Na wewe umeumbwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dunia, ha? Kwa ajili ya akhera. Kwa hivyo hii ni shubha ambayo inawekwa, si kwamba Allah anaweza kumleta mtume alafu asimwambie mtume asome kitu gani. Ni masala yako wazi. Kwa hivyo ikiwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala hawakurithiwa isipokuwa elimu, basi hii ni kuonyesha kwamba daraja ya elimu ni daraja kubwa sana, na Allah akachagua hakuna aliyepatikana kuwa na elimu zaidi ya mtume. Hata Musa alayhi salam alipoulizwa na Bani Israila kwamba hivi katika Bani Israila nani anakushinda elimu, anakufikia? Akaambia hakuna. Nabii Musa hakutawadha, hakunyenyekea kwa kusema vile kwamba hakuna anayenishinda katika elimu. Ndipo Allah akamwambia yupo mja wangu anakushinda elimu, kumuonyesha tu kwamba haitakiwi wewe kufanya kibri katika elimu, yani kujikuza kwamba mimi niko juu ya watu wote. Ndipo Musa alipoambiwa kwamba yupo mja wangu ana elimu kuliko wewe. Musa pamoja na kwamba ana elimu, ni msomi, lakini alimwambia Allah, naomba nikasome kwa huyo mja wako, nielekeze yuko wapi, kwa sababu anajua thamani ya elimu. Na akatembea kwa masafa marefu sana. Allah amezungumza kisa cha Musa cha safari yake ya kwenda kutafuta elimu kwa Khidri katika Suratul Kahfi, mpaka ikafikia hatua Musa akasema laqad laqina min safarina hadha nasaba, kwa hakika tumepata katika safari hii shida kubwa sana katika kutafuta elimu. Wanakwenda kusoma, kamchukua kijana wake anaongozana naye, lakini Musa ni msomi, lakini bado alikwenda kusoma. Hii kuonyesha kwamba elimu waliokuwa nayo manabii ni elimu kubwa, lakini pia hawakuwa ni wenye kutosheka na elimu walizokuwa nazo. Kwa hiyo msingi huu unabainisha kwamba ni kina nani wana elimu, na maana wanaokusudiwa hapa ni wenye elimu ya sheria. Naeleweka vizuri, wale waliosoma elimu ambayo waliokuja nayo mitume, hao ndio wenye elimu, na hii ndio inaitwa al-ilmu nafi', elimu yenye manufaa. Na katika elimu hii, elimu ya kisheria ambayo msingi wake ni kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipi shekhe anatuambia kwamba alafu imekuwa yule ambaye anayeshughulika na elimu hii anaitwa zindiku majnun? Maanake mtu anayeshughulika na kusoma dini leo thamani yake ikoje? Si ndio mtu aliyepoteza mwelekeo? Hata wazazi nyumbani pia, mtoto akishafeli form 4, wanasemaje? Au kwa darasa la 7 karudia mara tatu mara nne, mzazi anasema sasa mwanangu, naona kichwa chako wewe ni kizito, bora ukasome dini. Kwa mzazi anakuletea mtoto na anakwambia huyu kijana wangu nimejitahidi, lakini Allah hakumjalia kuijua elimu hii. Sasa naomba mwalimu muhifadhishe japo Qur'ani basi. Kwa hiyo mwalimu anapewa vichwa vishachoka vimeshindikana huko, ndio analetewa mwalimu wa dini sasa. Au haiko hivyo? Si mniambie jamani? Au ye. Yaani mtu anayeshughulika na elimu anakuja nayo mitume ni yule ambaye kachoka. Na wewe tembea uangalie wepi wenye thamani, wanaosoma elimu hii ya maisha ama wale wanaosoma elimu iliyotoka kwa Allah na mtume wake. Hata wazazi pia baadhi yao husema Sasa mnataka msome sana alafu muwe kina nani? Mmoja alizungumza, shekhe mmoja alikuwa anasema nimekutana na mzee wangu mmoja ananiambia kampeleka mtoto wake akahifadhi Qur'ani bwana. Mimi nikamshangaa. Sasa akishahifadhi Qur'ani wanasalisha hapa wangapi? Waumini wakasema anasalisha mmoja. Ndio maana magomvi hayaishi misikitini, huyu kahifadhi, huyu kahifadhi, huyu kahifadhi. Sasa nani atakuwa imamu sasa? Ukileta dhana kama hii kwa hawa Waislamu wasiojua dini unasemaje? Unawaambia wasome dini ama wasisome? Ndio wasisome. Na kweli sasa kila wanapohamasishwa watu kusoma dini, wale wenye kuhamasisha watu sasa, jamani, sawa msome hiyo elimu yenu ya kujua maisha yenu, pia msisahau kuijua dini yenu. Wanasema hawa watu wanawakataza watu kusoma skuli. Sasa majina yanageuzwa sasa, wanakataza watu wasisome nini? Wasome skuli. Tunahitaji madokta, tunahitaji mainjinia. Sasa kwani injinia ndo wasomaji dini jamani? Sisi tunawahamasisha watu wasome dini. Nyie hamuoni aibu dokta mzima hajui kuswali? Kwamba huyu mtu ni injinia mkubwa, sasa mwambie injinia mtu somee dua ya ufunguzi wa swala, hajui. Sio aibu hii? Mnanielewa lakini ndugu zangu? Kwa hiyo imekuwa kwamba elimu sasa yule anayeshughulika nayo ima ataitwa zindiku na ima ataitwa majnun. Na kwa sababu jamii iko mbali na elimu, sasa tunaishi katika jamii ambayo haijui elimu ni kitu gani. Kwa hiyo anaweza akasimama mtu atakayekuwa mfasaha wa kuongea vizuri, huyo ndo anaitwa msomi. Na yule atakayetoa dalili kitabu na sunna, katoa hoja, korofi tu, wanatoa majina haya. Kwa hiyo tunawajibika sasa katika mlango kama huu kushughulika na elimu, lakini pia vile vile kushughulika na kuisomesha elimu. Na hakuna njia ya watu wanaweza kusalimika na kupata umakinifu ila njia hiyo imekaa katika msingi wa elimu na matendo yaliyokuwa mema. Elimu sahihi na matendo yaliyokuwa mema. Ni ipi elimu sahihi? Tunaposema elimu sahihi maana yake elimu gani? Na anasema al-Imam Ibn al-Qayyim, al-ilmu qala Allah qala ar-rasul qala as-sahaba. Hiyo ndio elimu. Elimu amesema Allah, elimu amesema mtume, elimu amesema sahaba. Hiyo ndio elimu. Kinyume na hapo hamna elimu. Na al-Imam Shafi'i anasema kullu al-ulumi siwa al-Qur'an mushghilatun. Elimu yoyote utakayosoma midamu sio Qur'ani ni upuuzi mtupu. Illa al-hadithu au al-fiqh fi ad-din, isipokuwa ukisoma hadithi ama ukasoma fiqh katika dini. Al-ilmu ma kana fihi qala hadathana, elimu ni ile unaposoma unakuta maneno amesema mtume, ndio elimu. Wama siwa dhalika waswasu shaitani, kinyume na hiyo ni wasiwasi za ibilisi tu, ama chochote. Nadhani tumefahamiana sawa sawa. Kwa hiyo mlango huu Sheikh anatufundisha kwamba ni mlango unabainisha kwamba watu wanawajibika kusoma, lakini pia vile vile watu wanawajibika kuwajua wenye elimu. Na mtu anaweza kuwa amesoma elimu lakini asiifanyie kazi ile elimu, akawa anafanya kinyume na elimu yake inavyomwelekeza. Huyu mtu ataitwa msomi? Ataitwa jahili, ataitwa mjinga, pamoja na kwamba amesoma, lakini kwa kitendo cha kutoifanyia kazi ile elimu yake, basi mtu huyo pia ataitwa ni mjinga. Naam. Bali pia ikiwa elimu tumesema ni qala Allahu, qala Rasulu, qala sahaba, lakini kwa wazushi elimu ni nini? Qala fulani, kasema fulani, kama alivyosema Sheikh Islam bin Taymiyyah, alikuwa na wajibu wazushi katika itikadi zao. Wao wanapoombwa dalili, basi hawana dalili ya kutoa ila kusema maneno ya mashairi. Anasema wa idha stadalla, asema qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu, ubaya ulioje kwa mtu ambaye anaiweka Qur'ani nyuma ya mgongo wake, yani hajali kuipa kipaumbele Qur'ani. Wa idha stadalla, na pindi ukimwambia atoe dalili, yaqulu qala al-akhtalu, anasema amesema akhtalu.
Yani anakwambia habari za washairi. Hawezi kusema qala Allahu wala hawezi kusema qala Rasul. Sasa huyu haitwi msomi. Mfahamiana vizuri? Naam. Na ukiangalia katika nyakati tulizokuwa nazo sisi, nafasi ya elimu iko wapi? Tukisema nafasi ya elimu tunakusudia elimu gani? Naam? Hamjui. Tukisema elimu tunakusudia elimu gani? Elimu ya sheria. Sawa jamani? Elimu ya sheria ya dini, sheria ya Allah. Hiyo ndo elimu na ndio inaitwa elimu yenye manufaa. Sio wewe ukisoma hadithi ya Mtume, idha mata ibnu adam inqata amaluhu ila min thalathin sadaqatun jariya au ilmu yuntafa'u bihi, ukasema basi alilmu yuntafa'u bihi ni elimu yoyote. Ni elimu ya sheria, ni elimu ya dini, elimu ya kumjua Allah na kumjua mtume wake na kuijua dini kwa dalili. Tunafahamiana vizuri. Elimu hii imesimama qala Allahu, qala Rasulu, qala sahaba, ndio mwisho wa hiyo elimu. Hawa wengine wote watakaokuja baada ya masahaba lazima warudie hapa. Mtu akileta jambo akasema habari, muulize nani kakutangulia katika hili. Si umeelewa? Nani kakutangulia? Ndiyo wewe watuambia kwamba hili jambo liko hivi. Swali moja tu, nani kakutangulia katika hili? Manake aliyekutangulia katika hili si jambo la dini, basi ima atakuwa ni mtume, ima ni sahaba wake. Tulijue kutoka kwa hao. Kama huko halikuwa dini, basi na kwetu litakuwa sio nini? Sio dini. Dini ni ile walikuwa nayo mtume na masahaba zake. Naam. Na mtume amesema katika hadithi ya Umar, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabu aqwamun wa yad'u bihi akharun, hakika Allah anawainua kwa hichi kitabu watu na anawaporomosha watu wengine. Yani watu wakiinua Qur'ani wakaisoma wakaijua na wakaifundisha na wakaifanyia kazi, Allah atafanya nini? Atawainua. Na wakiidharau Qur'ani, wakaishusha Qur'ani, wakawa hawaipi thamani Qur'ani, basi pia Allah atawaporomosha. Swali linakuja, kama mtu akiwa amehifadhi Qur'ani ni hoja ya elimu? Na sio hoja ya elimu. Kujua Qur'ani ni sehemu ya kwanza ya kuijua dini. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallama kabla hajawafundisha masahaba Qur'ani aliwafundisha aqida, aliwafundisha imani, alafu Qur'ani ikaja kuithibitisha imani katika nyoyo zao. Hivyo jambo la kwanza mtu akitaka kusoma anatakiwa asome nini? Aqida kwanza. Na wengi tumeanza kusoma Qur'ani kabla ya aqida, au sio hivyo? Matokeo yake hatujui itikadi, hatujui itikadi. Matokeo yake sasa leo Muislamu hajui hata itikadi yake ya Kiislamu, haijui. Hajui. Umemwambia jambo itikadi haelewi. Hata kuna baadhi wengine wanasema kwamba kama vile kusoma maulidi ni katika itikadi. Sasa nyinyi msije kuingilia itikadi zetu. Zungumzeni mawaidha yote, lakini kila mtu abakie na itikadi yake. Itikadi ndio dini. Sasa ukisema kila mtu abakie na itikadi yake, kila mtu abakie na dini yake. Sasa tutazungumza dini gani sasa? Kumbe hajui itikadi ni nini wala dini ni nini, hajui. Mtume amemtuma Muadh ibn Jabal, anampeleka Yemen akawafundisha watu dini. Aliwaambia akawafundisha sura gani kwanza? Naam. Sura gani alienda kusoma? Alienda kuwafundisha tauhidi kwanza. Kwanza waijue ile la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ikoje. Na ndio maana mtu akikubali ile basi mengine yote atayakubali, na akikataa ile basi yote atayakataa. Tumefahamiana vizuri? Naam.
Kwa hivyo siku zote atajulikana kwamba huyu amesoma pale atakapokuwa maneno yake ya kielimu yamezunguka qala Allahu, qala Rasulu, qala sahaba. Hapo elimu yake inazunguka, akisema anakwambia qala Allah. Ndiyo, inaweza kuwa mtu akisema anasema qala Allahu, lakini akitafsiri, akileta ufahamu wa aya, anatumia akili zake. Mnanielewa vizuri? Akishatumia akili zake, maana yake analeta uelewa wake peke yake. Hivyo elimu sahihi imejengeka katika misingi mitatu. Amesema Allah na amesema Mtume. Haya aliyosema Allah na akayasema Mtume hatutakii kuyaelewa ila ni vile walivyoelewa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ibara mmeelewa vizuri? Eh? Ukisema mimi nafuata Qur'ani na Sunna, na mshia anasema nafuata nini? Qur'ani na Sunna. Na mwibadi anafuata nini? Qur'ani na Sunna. Na msufi anafuata Qur'ani na Sunna. Tofauti yenu nini nyinyi? Mnagombania nini sasa? Mbona hamkai pamoja? Nini matatizo? Yenu nini sasa? Wewe Qur'an na Sunna, wewe Qur'an na Sunna, wewe Qur'an na Sunna, wewe Qur'an. Tofauti yenu nini sasa? Tofauti ni ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna, ufahamu wanaofahamu masufi ni ufahamu waliofahamu mashekhe wao. Vile mashekhe wao walivyosema ndio ufahamu sahihi. Sisi ufahamu wa Qur'an na Sunna ni ufahamu waliofahamu maswahaba wa Mtume. Tofauti yetu ni nini sisi na masufi? Eh? Ufahamu wa Qur'ani na Sunna ndio ugomvi, yani ugomvi wote usikia shekhe akisimama akasoma aya, na yule akisimama anasoma aya, huyu akisimama anasoma hadithi, na huyu akisimama anasoma hadithi, alafu hawaelewani, wanagombana. Wanagombania nini watu? Wanagombania ufahamu wa Qur'ani na Sunna. Huyu anatumia ufahamu wa akili yake na huyu anatumia ufahamu walivyofahamu waliofundishwa Qur'ani na Sunna. Yani wakati hii Qur'ani inashuka kwa Mtume, kuna watu waliokuwepo. Ni kina nani walikuwepo? Masahaba. Kwa hiyo kama kuna aya imeshuka hawakuielewa, walimuuliza nani? Mtume, na Mtume akawabainishia. Wakati Mtume anazifundisha hadithi, kina nani waliomsikia mwanzo? Masahaba. Kwa hiyo kama hawakuelewa, walimuuliza Mtume. Kwa hiyo wao wanaifahamu vizuri Qur'ani kuliko sisi, au haiko hivyo? Na wafahamu wa pili watakaokuwa wajuzi wa hii dini baada ya masahaba watakuwa ni kina nani? Ni tabi'i, ambao ni wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa masahaba. Na watakaofahamu zaidi baada ya hao watakuwa ni wanafunzi wa wanafunzi wa masahaba. Kwa hiyo elimu inarudi hapo. Wewe ukienda ukasoma Uganda, yule akaenda akasoma Madina, huyu mwingine akaenda akasoma Kigoma, mwingine akaenda akasoma sijui Rwanda, wote elimu msingi wake ni huu mmoja, qala Allahu qala Rasul. Ufahamu walivyofahamu masahaba. Hivyo utaona kwamba elimu sahihi msingi wake ni msingi madhubuti na wala haubadiliki. Kwa hiyo ili kwetu mtu awe msomi tunahitajia atuonyeshe nini? Na tukutambue wewe msomi, utuambie umesoma mpaka wapi, au sio? Ndio utakuwa msomi. Msomi ni mtu gani? Swali, msomi ni mtu gani? Sheikh, mtusaidie, msomi ni mtu gani? Mtusaidie. Amesomea elimu fulani ya dini. Ndio msomi. Na sawa. Somea kitu fulani ndio msomi. Sasa tunasema msomi ni yule ambaye anafanya matendo kwa mujibu wa elimu. Amesoma na baada ya kusoma matendo yake yanatafsiri elimu aliyoisoma. Manake imebeba elimu na matendo. Huyu anaitwa msomi. Kama mtu atasoma na asitende kwa mujibu wa elimu, basi dini haimtambui kama ni msomi, inamweka katika grupu la wajinga.
Ima atakuwa katika grupu la Kiyahudi na ima atakuwa katika grupu la Kinaswara. Muislamu hayuko kati ya haya makundi mawili. Mfano, sisi tumekaa hapa, mimi nimesoma elimu ya hadithi kuliko nyinyi wote, sawa? Walillahi alhamdu, nyinyi wote mtu akiwatazama anasema nyinyi mnaijua dini, alafu mimi ambaye naonekana ninajua dini kuliko nyinyi ndio niliyenyoa ndevu na nguo zangu zinaburuza. Nani atakuwa msomi akiulizwa pale katika ile group?
Wewe utakuwa msomi.
Ha?
Wewe utapatia msomi ila
Utanijuaje kama msomi? Si mpaka unihoji kielimu, au sio?
sio kama ile ombe shehe. Lakini ukipinga bana huyu shekhe.
Kupinda shehe kapinda. Basi ukishaona shehe kapinda unajua ndio sio msomi tena. Aliyepinda sio msomi. Kama dereva akapewa gari na hajui kuliendesha, lakini sasa mimi najua kuliendesha, nimesomea, nina vyeti. Akiendesha nitakugonga kwenye miti. Na wewe huna cheti lakini umesomea udereva, au sio? Manake umejifunza kanuni za kuendesha, ukaendesha vizuri. Nani atakuwa dereva kati yenu nyinyi wawili? Elimu katika dini haitambuliki bila matendo. Sinaeleweka vizuri? Elimu katika dini haitambuliki bila nini? Bila matendo. Siku zote mtu ambaye atasoma asitende vile alivyosoma, basi huyu mtu haimtambui elimu, dini haimtambui kama ni msomi. Anasema maneno haya al-Imam sahaba mtukufu Abu Hurairah radhiyallahu anhu kwamba msomi hatoacha kuendelea kuitwa ni mjinga katika usomi wake mpaka afanyie kazi aliyosoma. Sasa ukaniona mimi ndio shekhe wenu na ndio ninaiparua ndevu kila siku asubuhi na jioni, alafu nikisoma hapa ninasoma hadithi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahfu liha qasu sharib. Hadithi gani unasoma na wewe unafanya nini? Siwezi kuitwa msomi kwa sababu elimu imebeba elimu na nini? Matendo. Umeeleweka vizuri? Na nadhani kama kuna swali tuishie hapo. Mlango umeeleweka. Faqihu ni mtu anayejua fiqhi katika dini. Lakini wewe unajua fiqhi katika dini alafu unatawadha unaanzia mguu kwenda mkononi. Wewe unajua kutawadha? Wewe si tunakuta jahili tu. Wewe hujui dini. Na wewe umejiweka katika mazingira ya wajinga. Lakini wewe utakuwa ni mbaya zaidi kuliko wale wajinga. Naam.
Sheikh katika Qur'ani sura ya An-Nahl inazungumzia nyuki. Katika kipengele cha kuzungumzia nyuki, Mwenyezi Mungu akasema yakhruju fi butunihi sharabun mukhtalifun alwanu, kwamba katika tumbo lake nyuki kunatoka nini sasa kinywaji ambacho kina rangi tofauti tofauti. Sasa labda masahaba wametuachia nini katika hii elimu hiyo ya nyuki?
Kwa sababu tuachie nini katika elimu ya nyuki?
Yaani unajua unaweza tukaisoma hadithi hizi labda suruali nini nini,
Siku moja unajua, naam, unajua watu walipokuwa wameshughulishwa na jambo basi akili zao zimeelekea kwenye hilo hilo jambo. Nini baada ya kumjua nyuki kuna nini nyuma yake? Nyuma ya kujua nyuki kuna nini?
yaani Qur'ani
Qur'ani imeshazungumza habari ya nyuki.
hebu tunaomba tuone picha hapo kama.
Nataka nikujibu lakini nataka kwanza nikueleweshe. Allah akizungumza milima, sawa? Allah anazungumza maji, Allah akazungumza ngamia, Allah akazungumza wanyama, Allah akamzungumza mwanamke, Allah akamzungumza mwanaume. Kuna nini kinazalika? Masahaba wamevumbua nini katika hili? Allah anasema subhanahu wa ta'ala katika suratul An'am, falamma nasu ma dhukiru bihi, watu waliposahau lengo walioumbiwa kwalo, fatahna alaihim abwaba kulli shay, tuliwafungulia milango ya kuvumbua kila jambo. Yani watu waliposahau lengo lao, basi washughulishwa na matairi ili yakae sawa sawa, gari itembee vipi, wakashughulika na hayo mpaka wanakufa. Lakini masahaba walikuwa wanashughulika kwamba huyu ni nyuki, ni kiumbe kaumbwa na Allah, kwake panapatikana kitu gani? Mtume anatueleza, anasema sahaba Abu Darda kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kitu ambacho kinatukurubisha na pepo ila akatufundisha, na hakuna kitu ambacho kinatuweka mbali na moto ila katutahadharisha. Mtume katufundisha mpaka mbawa ndege akigeuza hivi mbawa zake kwenye hewa, Katufundisha kuna elimu gani inapatikana. Daktari gani kishazungumza elimu ya mbawa ya ndege? Umewahi kumsikia? Basi masahaba hiyo elimu waliokuwa nayo, yani elimu waliokuwa nayo masahaba ni ya hali ya juu sana, lakini muda uko wapi kukuzungumzia wewe asali wakati ushaambiwa asali ni kitu fulani ina faida fulani? Sasa wewe ambaye hushughuliki na akhira unashughulika kutaka kujua ufumbuzi wa asali ukoje, ukiinywa itakuwaje, imezalishwa vipi, nini baada ya kuzalishwa ndio kinachokuja. Nini baada ya kujua yote haya? Nini? Umeenda mwezini, umefumbua sayari, umemaliza. Nini baada ya hapo kinachofuatia? Si mnaelewa vizuri? Kwa hiyo watu wakishughulishwa na jambo ndivyo wanavyoelekezwa na Allah. Na haya yote ni mambo ambayo hayamkurubishi mtu chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo masahaba hawajatuambia rangi za nyuki na maua ya nyuki, sio kwamba walikuwa hawajui. Ile yale yanayotufanya sisi tuwe karibu zaidi na Allah yote wametueleza, na yale ambayo tufaa tuwe mbali na moto yote wametuambia, hawakuficha hata moja.
Kwa ukienda kusoma nyuki ambayo maswahaba hajasoma utakuwa
Ili ukienda kusoma nyuki, kama utakuwa humjui aliyomuumba nyuki na kwa nini amekuumba wewe na nyuki, basi hautakuwa na faida yoyote.
kama unajua.
Si utazidi zaidi katika imani yako. Utazidi zaidi katika imani yako. Umefahamiana vizuri? Haimaanishi kwamba eti tutapowahimiza watu kusoma dini kwamba tunawaambia watu ni haramu kusoma elimu ya nyuki au kusoma kuyajua maji. Hakuna uharamu wa kusoma kujua mimea bwana. Watakiwa ujue chochote, unatakiwa ujue, lakini elimu hiyo inaitwa fadhli, ni ziada ya elimu. Sinaeleweka vizuri? Elimu ya wajib na kuna elimu ambayo sio nini? Sio wajib. Mfano, wangapi hapa wanajua kuchoma sindano? Wanaojua kumchoma mtoto sindano au wewe kujichoma sindano, wangapi wanajua? Wangapi wanajua kutawadha? Si wote mnajua? Kwa nini kutawadha mjue afu sindano msijue? Kwa nini? Kwa sababu kutawadha kumefungamana na lengo lenu la kuumbwa. Na sindano ni ziada, akijua mmoja wengine watafanya nini? Atawachoma ndugu zake. Lakini nani ataenda kumtawadhia mwenzake, bwana mimi nimechoka, hebu kanitawadhie kule, tafuta kuja kusali. Hii ni elimu ya wajibu. Na hii elimu nyingine ya kujua kuandika na kusoma ni elimu ya ziada. Ni fardhi kifaya, akijua mmoja, akijua watatu atafundisha wengine. Tufahamana vizuri? Tayeb. Swali la mwisho tuingie tusali.
Sasa pale pale katika masuala ya elimu, kwa dunia yetu sasa hivi tulipokuwa tumefikia, wazazi wengi sana wenye watoto zao kabla hajaanza form 1 labda anapelekwa sana kusoma dini, au kabla hajaanza darasa la kwanza anasoma sana dini, anasoma sana dini kiasi chake tu kufanikiwa kumsomesha mwanaye.
Naam. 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 Naam.
Anapomaliza darasa la saba kuingia form 1, habari za dini ameziweka kando, mzazi anampeleka sana matuition.
Naam.
Habari za dini hataki kabisa yule mzazi, na anapelekea mpaka mwisho wa siku mtoto habari za dini pia naye hataki kuzijua tena.
Naam. Ndiyo.
Yeye ni mambo ya elimu ya dunia.
Ndiyo.
Hasa nini hukumu ya yule mtoto na mzazi wake?
Mzazi ataadhibiwa na Allah. Mzazi ataulizwa na Allah. Maana mtoto wako ni neema umepewa wewe. Afu Allah atakuuliza juu ya neema huyu mtoto ulimtunza vipi wewe? Kwa sababu jambo la kwanza kumfundisha umelifanya kuwa la mwisho. Tena umelifanya kuwa ni sehemu kama ya nyongeza vile. Na wafanyabiashara walipojua kwamba wazazi wetu wanahitaji kujua mtoto wake anajua kusoma Qur'ani, basi mtafutie mwalimu atakuja kumfundisha Qur'ani nyumbani. Lakini mtoto huyu anasoma Qur'ani, anajua kusoma Qur'ani, lakini hawezi kujua dini. Kwani wanaabudu makaburi hawajui kusoma Qur'ani? Wale wanaabudu makaburi hawajui kusoma Qur'ani? Tena watushinde sisi wengine hapa. Wewe utajitu linakaa linaabudu kaburi bwana, linasali na kulia kwenye kaburi, imehifadhi Qur'ani yote. Lakini anaabudu makaburi kwa nini? Hajui dini. Manake hajui akida sahihi, hajui. Ndio hajui dini. Kwa hiyo mzazi kama hajamfundisha mtoto wake dini, Allah atamuuliza, na Allah akimuuliza atakiwa amjibu. Sieleweka vizuri.
Sasa kama hii secular inaharibu dini, maana hii secular kwa dunia yetu ya sasa hivi ndio imekuja kuwa kama ni vita yani katika Uislamu Na hii siku imekuwa kama vile vitu vinakinzana.
Ni Waislamu wenyewe tu wajinga. Kwa nini mtu akisoma sekula hawezi kusoma dini? Kwa nini wasome dini sasa? Wazazi wenyewe na watu wenyewe hawataki dini. Sio kwamba wamezuiwa kusoma dini. Watu hawataki dini. Hiyo imekuwa ni sababu tu, kwamba ni sababu tu wasisome dini basi. Hata wale waliofungua shule za dini wameweka vipindi vingapi vya dini? Siku moja au viwili tu, au sio? Kwa nini waweke vipindi viwili au vitatu? Kwa nini? Wiki nzima usome vipindi viwili vya dini, kwa nini? Au vitatu vya dini, kwa nini? Lengo sio dini, lengo ni maisha tu. Kwa Waislamu wao wenyewe wakirudi wakakubali kuingia kwenye dini, na Allah atawafungulia. Kwa hiyo wao ni sababu ya kuishusha dini na watu kutoijua dini. Hilo ndio tatizo kubwa. Na wataadhibiwa na Allah. Na Allah atawauliza. Kila mmoja ataulizwa, wewe kwa nini baba yako ndio alikupeleka huko? Wewe ulipojua kwa nini ukushughulika kuijua dini yako? Unawajibika kuijua dini yako. Na ukishaijua dini yako, kama haujajua akida, haujajua dini. Yaani kama haujajua tauhidi, haujajua dini kabisa, hujui dini. Kwa sababu wakati wote utaingia kwenye shirki. Huwezi kujua tofauti baina ya tauhidi na shirki, baina ya Muislamu na mshirikina bila tauhidi. Huwezi kujua. Na ndio madhara tuliokuwa nao. Wewe unaweza kuamini hatuna madaktari wa Kiislamu? Hatuna. Hatuna walimu wa Kiislamu. Waislamu hatuna walimu Waislamu. Mapungufu yao ni nini? Si hawana dini tu. Tutaingizaje dini kwenye maisha yao? Kila mtu ana majukumu yake. Naye atakubali sasa. Utamwita daktari njoo nikufundishe dini, atakukubalia? Tafuta pesa saa ngapi? Atafanya kazi saa ngapi? Atashughulikia mambo yake saa ngapi? Muda ushapita. Lakini watu wakiamua kubadilika na mambo yatakuwa mepesi tu. Kwa hivyo cha msingi ni kila mmoja ajishughulishe na dini, na wala elimu ya dini sio shahada. Elimu sio nini? Sio shahada. Kwamba wewe shahada yako ya wapi? Maana siku hizi imekuwa kigezo mtu akipanda hapa kwenye mimbar. Na wewe umesoma wapi kwanza? Kwani natakiwa nikasome wapi ili nipande hapa juu? Umesoma level gani? Hebu niambie grade yako, wewe umesoma level gani? Ni mutawasita, ni thanawi, ni ibtidai, ni jamia, una master, una PhD, una nini? Hebu niambie. Imam Bukhari alikuwa na shahada gani? Unajua hiyo shahada ya Imam Bukhari alikuwa na shahada gani? Siku moja alifanya ziara katika mji mmoja, watu wakataka kumjua Imam Bukhari elimu yake kwa kiasi gani. Wakagawana hadithi 100. Wewe chukua 10, wewe 10, wewe 10, wewe 10, alafu inageuzwa. Wa kwanza na kuwa wa pili, wa pili na kuwa watatu, watatu na wale wapokezi wa hadithi watano wanageuzwa wote. Kwa hiyo wakageuza zile hadithi zote, alafu wakakumpokea kwake si mwanachuoni wa hadithi. Kwamba tunataka utusaidie hizi hadithi sahihi au sio sahihi. Alafu hadithi zenyewe za kwenye Bukhari humo humo. Kwa hiyo akaanza kusoma anageuza sasa. Kama alianza mpokezi hapa mfano Abubakari, Juma, Shabani, Rashid, au sio? Wewe unageuza kuanzia Rashid, Shabani, lakini watu wale wale. Huyu akasoma akamwambia sizijui. Na wewe akasoma akamwambia sijui. Na wewe akasoma wote hajui. Ama zile ninazozijua mimi ni hizi. Alafu akazisoma sasa. Moja baada ya nyingine. Vile walipovihifadhi wao ndivyo aliposoma yeye. Hicho kichwa kiko wapi? Unaweza kumpa nafasi gani katika madokta ukimwambia akasomea kuchoma sindano ataweza kuwa nani bwana? Unafikiria wewe? Zaidi ya kuchoma sindano, zaidi ya operation yako unapofikiria wewe. Lakini watu waliposahau lengo, kwa nini wameletwa, basi Allah akawafungulia kila wakichimba wanagundua alimasi, dhahabu, lulu, sijui nini inafanya nini, inachukua nini, ikiwa hivi itakuwa hivi. Mpaka wanakufa hawajui, unazungumzia mchanga tu, mpaka mtu anakufa azungumza mchanga tu. Haimaanishi kwamba kusoma hivi ni haramu, la, lakini sio lengo lako Sheikh. Hii iwe sababu ya kukufanya wewe umjue zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii itakusaidia kama unakati unakwenda kusoma huku tayari unamjua Allah. Nadhani nimefahamika vizuri. Tuishie hapo inshallah. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.